Okay, watazamaji wote mahali mnatazama, tuko hapa kanisani Mountain of Hope House of Prayer Kamai. Tunawaalika jioni ya leo kwa kipindi chetu ambao tumeanza siku ya leo. Hapa kanisani niko na mgeni ambao nimemualika, mimi ndio nimemhost. Atajiongea wakati wake ukifika. Ni dada yetu ambaye ako na maono kubwa, ako na idea kubwa sana. Ninashukuru Mungu mahali popote unatutazama, mahali popote unatufikia. Ninajua siku ya leo ile mjadala tuko nayo ama kipindi tuko nayo inaenda kuwa ya manufaa katika maisha yako, katika jamii na katika ile maisha tunaishi, na naamini Mungu anaenda kutusaidia. Na kabla hatujafungua kipindi, ningeomba tuwe na wakati mzuri sana wa kuomba ili Mungu akaweze kutuongoza na kibali, favor ya Mungu iwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Tukaombe pamoja. Baba mtetezi wetu, muumba mbingu na nchi, jioni ya leo na hii masaa tumekuja kwako Bwana, tunanyenyekea kama watoto wako ili ukaweze kusema na sisi mfalme, na mahali watazamaji wetu wanatutazama wakiwa, tumewakabidhi pia mikononi mwako Bwana wa mabwana, ukaseme na wao kupitia sisi. Sisi ni chombo ulichokiandaa Bwana kwa kazi iliyo njema. Naomba ukanitumie na ukaweze kutumia mtumishi wako ambao tuko naye siku ya leo Talitha Kumi, ukamuongoze na ukawe pamoja na sisi Bwana wa mabwana. Tunateka nyala nguvu zote za giza, masauti yote Bwana wa mabwana ya kusumbua na ya kuhatarisha watu wako mfalme wa amani, tunayashika mateka kwa jina la Yesu. Hii mkutano tunaufunika na damu ya Yesu, ukaseme pamoja na sisi mfalme wa amani. Baba, tenda jioni ya leo, nena na watu wako, ukawe msaada Roho Mtakatifu kwa wale wanatusikia, pia wale wanatutazama jioni ya leo, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kuamini.
Amen.
Kama vile nimekuambia, mimi ndio host wa jioni ya leo na kusalimu mahali popote pale unatutazama Friday ya leo. Baada ya hii tutakuwa na mkesha, na niko na dada yangu hapa anaenda kutusalimia akituambia majina yake, na Mungu atakuwa karibu sana. Mungu atakuwa pamoja na sisi kabisa kabisa.
Habari zenu, kwa majina yangu ni Shiro Talitha Kumi, namkaribisha sana, karibuni.
Video kabisa. Yes. Okay. God bless you so much. Anaitwa hivyo unasikia Talitha Kumi, anapenda Mungu pia na ni mtu ambaye amesaidika sana katika manufaa ya kusaidia watu, na jioni ya leo tukaona ni vizuri tuwe na kipindi pamoja. Najua tutaendelea kuwa tunaongezeka, siku hiyo nyingine utatuona tukiwa na watu wengine, tutaongezeka, tutakuwa wengi, ili ile maswali itakuwa inaapia, tutakuwa tunajibu pamoja. Nyinyi ambao mnatutazama Facebook, kama uko na maswali, uko na comment yeyote, unaweza ukatuulizia na tutaweza kukusaidia vile Mungu atatusaidia. Tulionelea ni vizuri leo tuwe na kipindi ya kuongea kuhusu hii jambo inaitwa masturbation. Kuna mambo mingi ambao haiongeleleangi sana, hautasikia ikiongelelewa sana. Kwa watu wengine inaonekananga ni kama ni aibu, ni kama haifai itajwe, lakini ndio inaharibu watu siku hii na inawasumbua. So leo tunataka kuiongelelea na tutaenda deep. Hata kama huenda hatutaimalizia, tutafikisha mahali ambapo tutakuwa tumekusaidia. Tunataka kitu ya kwanza tujue masturbation ni nini, tuchambue tujue ni nini, ni roho, ni mambo ya kiroho na inaenda namna gani. Nikiwa na dada yangu Talitha, tutataka tujue hii kitu tunaweza fanya nini, maana imesumbua watu wengi na sana sana hii kizazi ya kidogo imewasumbua. Waliingia pale wakanaswa, wakawa addicted. Sasa kutoka pale ni shida. Tunataka kujua chanzo ni nini na tunaweza fanya aje tusaidie watu ama tukusaidie mtazamaji unanitazama mahali unanitazama ukiwa wewe uko Facebook, tuongee tu pamoja tujue finally hii kitu inaweza kaa aje. Nashukuru Mungu maana amenipatia neema ya ukombozi. Nitakuwa nakuonyesha mpaka video za wale watu nimeombea hapa, na ninaamini Mungu anaenda kukusaidia. Twende kwa dada yetu Talitha Kumi. Kuna maswali ningetaka kumuuliza yeye atuelezee vile anajua hii kitu. Hii inaitwa masturbation. By the way, what is masturbation? Kulingana na wewe, hiyo ni nini inaitwa hivyo? What is masturbation? Kulingana na wewe na vile unaielewa.
Ni kama ni nini?
Mimi nitasema masturbation ni jambo ambalo watu hufanya wakidhani wanajifurahisha
Okay.
ama kumaliza kupunguza stress.
Ni jambo watu wanafanya wakidhania wanazifurahisha
Stress.
ama kumaliza stress. Sasa wakaona ni vizuri, ni sawa, wakaona ni vizuri wafanye hiyo kitendo ya masturbation ya kufurahisha mwili.
Ama kuridhisha mwili, kufurahisha. Yeah.
Okay, sawa. Hiyo ndio masturbation. Kwa sababu sina mtu watatu ningemuuliza, na mimi nitaingililia hapo, nitaingililia hapo tujue na mimi kama pastor masturbation ninaonelea ni kama nini. Kama vile amesema ukweli, ni ile kitu ya kujitoshelesha wewe mwenyewe, maana na inakuja na mind. Mimi kulingana na mimi nitasema inakuanga ni kama kitu ya imagination. Tuseme for example, unataka kuwa na mwenzako na una, for example, unataka kuwa na mtu wa kujifurahisha na yeye na unatamani uwe na mpenzi. For example, wacha tuseme tutaitoa nguo kabisa. For example is like ile tendo ya ngono ama sex, na hauna mtu wa kufanya na yeye, na kwa sababu hauna mtu wa kufanya na yeye na unataka kujifurahisha, utajikuta sasa umeingia to the extent ya mawazo, huwa ni kama ni imagination, na inaanzanga kwa akili. Even sex itself is from ni mind, ni kitu inakujanga inanasa mawazo yako, na kwa sababu hauna mtu physically wa kutenda nalo hiyo tendo, ndio utakuja kukuta ume involve mtu kwa akili yako. For example, ulikuwa na mtu unapenda, for example, ulikuwa na mtu alikudate ama aliko karibu na wewe, na kwa sababu aliko karibu na wewe utakuta sasa ume involve mikono yako kufanya ili tendo ambalo linaitwa masturbation, na pia iko kwa Biblia. Baada ya kujua hivyo, amesema ni kitu ya kujifurahisha, na tutaenda tuangalie adhara yake, maana nimekwambia ni inakuja na akili. Unatamani mtu unafanya na yeye kwa akili. Ni tendo la kipenzi kwa mwanaume au mwanamke, kulingana na mimi, ukitumia akili yako na mwili wako peke yako. Yes, twende kwa Taritha nimuulize swali moja. Ndanda yetu hiyo hiyo unasema ni ya kujifurahisha na kuondoa stress. Inaweza ikawa na effect yeyote?
Sana. Moja yake ni kujichukia.
Kuzichukia.
Wakati mwingi unapenda kukaa peke yako.
Kwa watazamaji wetu, tulikuwa tuna prepare kidogo. Nilikuwa nataka kujua the effect ya hii kitu tunaita masturbation ama hiyo hiyo kujitoshelesha wewe mwenyewe ukiwa peke yako. Tunataka kujua how can it affect you mentally, yani kwa akili yako, na tumesema ni kitu ya akili, inadeal na akili, inaweza ikakuletea madhara gani ama ikakuaffect aje wewe mwenyewe. Tuende kwa our sister hapo atuelezee hiyo jambo vile inaweza ikakuaffect. Karibu sana.
Okay.
Yes.
Chenye naelewa jambo la kwanza ni kujichukia,
Kuzichukia.
na mara mingi hiyo jambo linafanya usijiunganishe na wale wengine, ukae peke yako,
Okay. Unakaa ndeso, unajitenga.
unajitenga, haikuweki pamoja na wale wengine, but sababu unaona uko alone, sababu ile jambo ina affect mpaka mawazo yako.
Okay. Oi. Unaweza sikia kujidharau ama kama kuzichukia.
Hiyo kukaa peke yako inaletwa na kujidharau na kujichukia, maana si unaona ni kama si jambo la kawaida unapolifanya.
Na kuzichukia.
Unajua pia ni dhambi
Unafanya hii ni dhambi tena, unajihukumu yani.
ya unajihukumu. Sasa hiyo kujihukumu ndio inakutenganisha na watu. Mara mingi inachangia unakaa peke yako kwa nyumba, hutaki mtu hutaki, yani within unataka tu kukaa peke yako.
Unataka kukaa peke yako. Ya, hiyo unaweza sikia kujidharau ama kutaka kukaa peke yako. Na niko na swali lingine bado kwa hapo. Na tuseme for example, Ukiwa na sijui kama tunafaa tuongee hiyo leo, lakini ni sawa tu kwa sababu imekuja. What about ikifika mahali tuseme umeoa ama umeolewa na bado hiyo jambo iko ndani yako, what could happen? Tuseme for example, saa hii unafanya peke yako, hauna mpenzi wako, unalifanya wewe peke yako, tuseme hivi maybe kwa kitanda yako, kwa nyumba umejifungia, ama kwa bafu ukioga huko. What about the time that will come na you get married? Inaweza ikachangia wapi? Tuseme uko na ndoa na uko na bwana yako, na bwana yako anataka pia kujifurahisha na wewe, ama wewe unataka kujifurahisha na yeye, na bado unafanya hiyo kitu na your partner ama mpenzi wako anahitaji, na maybe hiyo kitu ilikuja kabla. For example, tuseme kuna mahali huwa anafanya kazi the whole of the day, na labda wewe unashinda kwa nyumba peke yako and you can do it anytime because hauzuiliwi. Unaweza enda maybe kuoga ufikirie hiyo kitu kwa sababu kitu ya kwanza tulisema ni kitu ya mind, inakuja kwa akili yako, umeanza kutamani na already wewe umeshamaliza, na mzee wako anaweza kuja na yeye anataka. What will happen? Utakuwa na nguvu ama kutaenda namna gani? Unaweza kweli kutuelezea kitu hapo ili tuanze sasa kujiandaa tupigane na hii kitu?
Tutasema jambo la kwanza ni wakati unapooa ama uolewe ni kukubali kuacha hilo dhambi.
Yes. Ni kukubali kwako ni dhambi sasa. Kwa hivyo ni dhambi.
Ni dhambi. Hilo ni dhambi.
Mimi naonanga watu wengine hawafikiriangi ni dhambi.
Ni dhambi.
Hey.
Usipokubali kuliacha litakuvunjia hata ndoa.
Hey. Oh.
Na watu wengi wanaingia kwa hili jambo sababu wengi tuseme ni vijana hawajaoa.
Yes.
Na saa hii maisha imekuwa ngumu. Ukitaka kukua na mrembo lazima ukuwe na pesa.
Lazima ukuwe umejipanga.
Hata ukiwa na girlfriend kama hauna pesa anakuacha.
Anakuacha.
Na kama hauna girlfriend, ukitaka kujifurahisha lile tendo lazima ununue na pesa.
Lazima umuonge ili akubali.
Ya. Na tuseme huyu ni kijana mwenye mapato yake ni ndogo.
Ni ndogo.
Tuseme hata amepata 500.
Yes.
Akiweka ya nyumba na ya kukula, yenye anabakisha ni kidogo sana.
Very true.
Na kuna kesho pia.
Yes.
Sasa anaona kuliko nitokee ninunue ile na ni kitu ya dakika 2 na pesa yangu ni kidogo, heri nijifurahishe.
Oh.
Mwingine akiwa na mwanamke ameweka tuseme ni girlfriend, mtakosana yule mwanamke amezoea anataka pesa. Saa hii hawadeti wenye hawana pesa.
Oh.
Kijana anaona nikiwa na girlfriend lazima nimpe pesa. Kama sio girlfriend nikienda kununua nje, siku hizi wanaita extra.
E.
Extra ni kuuza wakati unapo tuseme wewe ni kijana hujaoa, unataka mama fua, na pale utapata anataka mama fua plus extra.
Yes. Yes.
Akishamaliza kukufulia, sasa hilo ndio jambo lingine wanaita extra.
Oh, okay.
Sasa lazima atakuuzi.
Lazima akuuzie. Akimaliza zile kazi zingine zote, hii nayo extra ni hiyo sasa, na ni lazima ununue.
Yeah. Lazima ununue.
Si free.
Tuseme ya nguo ilikuwa 500 na hii ingine unaongezewa ni 500.
E. E.
Unaona ni 1K imeenda hivyo.
O.
Sasa hii jambo naona sana sana pia yenye inachangia pia ni poverty.
E. E.
Unaona tuseme ni poverty ni kusema tuseme umaskini.
E.
Sababu na sio umaskini pekee.
E.
Ni vile tuseme wasichana ama wamama tumependa pesa sana.
E.
Na tukakosa kuchukua, tuseme umekatiwa na ule mwanaume na labda anataka akuoe, lakini vile umeangalia umeona mapato yake ni kidogo, umeenda kwa mwenye ako na pesa, heri ujiuze extra ndio upatange pesa.
Yes. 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 Yes.
Sasa huyu kijana sababu hana plake na anaona kiwango chake ni kidogo sana ya pesa, hata akioa tu ni shida atajiletea,
Yes. Yes.
ndiposa amejiingisha kwa ile jambo.
Okay.
Na sasa ukioa ile jambo kuliacha itakuwa ngumu kama huja accept, umezoea.
Itakuwa ngumu. Umezoea. Na hiyo ndio njia rahisi tu. Yes.
Lazima uaccept kwanza kabla hujaoa, sababu usipo accept hata hautaweka ndoa hata ukioa,
Yes. Hata ukioa bado utaweka juu. Utaona hata mwanamke akienda uko na another option.
itakufunjia ndoa. Na wengi hata hawaoi juu wamezoea,
Oh, hawaoi.
wanaona hakuna maana.
Anakaa na hiyo mtindo tu. Inakuwa sasa yeye masturbation akiwa hivyo amezitoshelesha, ni sawa, hataki ndoa.
Aha. Amejitoshelesha hakuna. Aha.
Sasa nikuulize dada yetu Talitha, hilo jambo unaona likichangia Mtu kuvunja ushirika wake na Mungu, sio tu ushirika wa ndoa. What about relationship ya mtu na Mungu? Unaona mtu anaweza toka kwa mapenzi ya Mungu kwa sababu ya dhambi ya namna hiyo, inaweza vunja ushirika wako na Mungu.
Inafunja sababu nilisema ni dhambi,
Yes, number one, it is a sin.
na vile inachangia kuvunja uhusiano yako na Mungu, sababu ile kitu unapolifanya sasa wakati unapokaa peke yako hutaki kuingiana na watu, fasi tunaona ni dhambi unaroifanya, unaona?
Kuna kitu kinakufanya unasikia I guilty.
Juu kama sio dhambi unaweza ingiana hata pia na watu,
You are guilty. Sasa una ile la unazisuku, unazichukia.
huna ile raha.
Nikukate kidogo, nataka tuende kwa the word of God kabla niende to the main reading, tuone mahali inaweza changia kuharibu ushirika wako na Mungu. Ningetaka tutalita unisomee kama uko na, I think simu yako iko na Bible. Ningetaka unisomee 1 Corinthians chapter 7. 1 Corinthians chapter 7.
Kuna Kiswahili?
1 Corinthians chapter 7. Tusome pale 1 Corinthians chapter 7. Sitazijua kusoma 1 Corinthians chapter 7 ama utanisomea tu hii verse 1 to verse 3. 1 Corinthians chapter 7. Masaa naona inakimbia oi, na nilikuwa niwaonyeshe deliverance za mtu mmoja hapa, nilirecord akiwa na tatizo kama hilo, nikamuombea hapa kanisani na Mungu akamsaidia. Jaribu soma ile ya Kiswahili verse 1 to 3.
1, 2, 3.
Tusomee kwa sauti. 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to 3. Yes.
Niko na ya Kiswahili.
Ndio hii. Kiswahili ndio hii.
Oh.
Ni Kiswahili na Kiingereza.
Unajua sasa nimezoea. Okay. Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimuguze mwanamke.
Ni heri mwanamume ya
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
mwenyewe, verse 3.
Mume ampe mke wake haki yake, na vivyo ndivyo mke naye ampe mume yake haki yake.
Simamia hapo sasa. Kwa hivyo hii kitu ni haki, ni haki ya kupeanwa kwa mtu na mtu, si wewe. Kwa hivyo hata ni kumaanisha ukiwa na hiyo roho ya masturbation you are also selfish, na kuoa ni ngumu kabisa. Tukiangalia hii kitu biblically, ukianza hiyo tabia ya masturbation, hata kuoa itakuwa ngumu,